Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumfahamisha Mheshimiwa mbunge kabla ya kujibu swali lake la msingi kuwa kilichofanyika katika miaka 1970 haikuwa upimaji wa vijiji bali ilikuwa ni operesheni maalum ya serikali kuanzisha vijiji vya ujamaa nchini. Mheshimiwa Spika, miaka 2000 serikali ilitekeleza programu ya upimaji wa vijiji kwa lengo la kuvifanya vijiji kuwa mamlaka kamili za usimamizi wa ardhi za vijiji. Mathalan, katika mkoa wa Lindi jumla ya vijiji 401 kati ya vijiji 523 vikiwemo vijiji vya wilaya ya Liwale vilipimwa kwa njia shirikishi na kuwekewa alama za mipaka.
Mheshimiwa Kuchauka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika na kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kwa kweli vijiji hivi kama majibu ya msingi yanavyosema, ni kweli upimaji huu ulifanywa, lakini walio wengi wanaolalamika ni kwamba upimaji haukuwa shirikishi. Kwa mfano, kuna mgogoro wa Mkutano na Kikuliungu, Kipelele na Ngumbu au Ngongowele na Ngunja. Wanachozungumza pale ni kwamba yale mawe wakati wanabeba kuna mahali walichoka wakayatunza mahali. Matokeo yake jana yake hawakurudi pale. Kwa hiyo yule aliyekuja kuchukua coordinate majira nukta akachukulia pale. Kwa hiyo huo ndio chanzo cha migogoro mingi kwenye hizi vijiji ambavyo nimevitaja. Lakini vile vile kuna mgogoro kati ya wilaya ya Kilwa na wilaya ya Liwale kwenye vijiji vya Nanjilinji na vijiji vya Mirui. Mgogoro wake unafanana, scenario yake inafanana na hiyo hiyo kwamba wakati wanapima wakazi wa wilaya hizi mbili zote hawakushirikishwa. Sasa je, Mheshimiwa Waziri, upo tayari kufuatana na mimi baada ya bunge hili twende Liwale ukatatue migogoro hii?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kumjibu swali la nyongeza Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Juu ya changamoto iliyotokea, ni kweli yako baadhi ya maeneo ambayo yana changamoto hizo, lakini pia ni muahidi Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya bunge tutapanga ziara twende tukakutana na wananchi wako ili kuweza kumaliza kero katika maeneo yako. Asante.